Karibu kwenye episode nyingine ya Zulia Jekundu ama ukipenda Red Carpet, ambapo tutaangalia habari za burudani kutoka kote ulimwenguni kama kawaida. Mimi ni host wenu Radhia Adam. Wiki hii story yetu ya kwanza inatoka hapa hapa Marekani, ambapo nyumba mpya ya sanaa ya Nigeria imefunguliwa huko Los Angeles. Mwaka huu ukionyesha kukua kwa mtizamo wa kimataifa katika sanaa za Kiafrika. Sunday Shomari anatuelezea zaidi.
Katika wilaya yenye maduka maarufu katika mtaa wa Melrose mjini Los Angeles kuna sehemu ndogo ya Lagos, Nigeria.
We love the audience here.
Tunawapenda watazamaji wetu na jinsi taasisi zilivyo na mchanganyiko wa tamaduni mbalimbali mahala hapa.
Ujumbe kama dhiki na matumaini, kifo na maisha ya baadaye yamewasilishwa katika aina fulani ya sanaa za Kiafrika kwenye nyumba ya sanaa iliyofunguliwa na Adenrele Sonariwo. Mwaka 2015 alianzisha Rain Gallery mjini Lagos na sasa amefungua sehemu yake mjini Los Angeles. Nyumba ya sanaa hiyo inaonyesha kazi za wasanii vijana wanaoibuka kutoka Nigeria, ikiwa ni pamoja na Tonia Nneji ambaye anafanya kazi ya kutoa sauti kuhusu afya ya wanawake kupitia ujuzi alionao kwa hali ya kiafya inayomkabili inayojulikana kama Polycystic Ovary Syndrome.
Not many Nigerian women or not many.
Si wanawake wengi wa Nigeria au sio wa Nigeria wengi wanafahamu kuhusu hili. Lilikuwa suala ambalo watu walidhani ni la aibu.
Msanii kijana wa Nigeria Ame Egwu analeta swala jingine ambalo mara nyingi linaonekana mwiko, na anafanya hivyo kwa kutumia michoro inayoonyesha kifo na maisha ya baadaye.
When you're leaving this place, this is
Tunaishi katika nafasi hii. Hii siyo sehemu yako ya mwisho. Hii ni sehemu ambayo utakuwepo, unapita kama vile uko safarini.
Sehemu nyingi za makumbusho zimekuwa zikionyesha sanaa za kisasa za Kiafrika tangu miaka ya 1990, anasema Marla Burns wa Fowler Museum kutoka UCLA, lakini lengo linabadilika.
But I think what's shifting,
Nadhani hicho ndiyo kinachobadilika na kinaonekana katika Renee Gallery, na umuhimu wake umejitokeza katika kuwaangazia wasanii wanaoibuka kutoka katika bara hilo hapa Marekani kwa njia ambayo pengine hatujawahi kuona hapo kabla.
Katika uwanja wa kimataifa pia kuna mwenendo, anasema Hannah O'Leary ambaye anasimamia sanaa za kisasa za Kiafrika katika Sotheby ambako hufanyika mnada.
Only in the last 2 or 3 years that we've seen this market really taking off in a big way.
Ni katika miaka miwili au mitatu tumeona kuwa soko hili kwa kweli likishika kasi kwa kiasi kikubwa.
Before that, I was really catering to an African audience, and I still consider them my first and foremost clients.
Kabla kwa kweli ilikuwa ni watazamaji wa Kiafrika na bado nawafikiria wao kwanza na ndio wateja wakuu.
But it's really been far more recently paying international attention.
Mahitaji miongoni mwa wakusanyaji yanazidi kuongezeka licha ya janga.
Even last year in the global downturn and the lockdown that we had internationally, we still saw our turnover in the African art facilities increase, or our turnover in the African art department increase on 2019, which shows just how strong that market is.
Hata mwaka jana wakati hali haikuwa nzuri ulimwenguni na kufungwa kwa shughuli mbalimbali ambazo tulikuwa nazo kimataifa, bado tuliona faida ikitokea katika idara za sanaa za Kiafrika katika Sotheby's.
Janga na kutegemea internet kulifungua mlango kwenye dunia kwa wasanii wa Kiafrika chipukizi.
That a lot more international audience.
Watazamaji wengi wa kimataifa waliangazia zaidi wasanii, kwa hivyo basi waliingia kwenye mitandao na kuuliza maswali. Walikuwa na hamu ya kujua mengi, na hivi sasa tuna sanaa nyingi za aina mbalimbali.
Matukio ya kijamii na kisiasa ikiwemo harakati za mwaka 2020 za Black Lives Matter pia zilikuwa na mchango katika uwanja wa biashara na sanaa za makumbusho.
the Black Lives Matter movement.
Harakati za Black Lives Matter zilikuwa na taasisi nyingi ambazo ziligundua kwamba zinahitaji wasanii wake wabadili kazi ambazo wanaziweka kwenye nyumba za sanaa.
Uelevu zaidi pamoja na kuongezeka kwa uthabiti wa kiuchumi kwenye bara la Afrika kulimaanisha fursa nyingi zaidi kwa wasanii wanaoibuka kama Nneji na Egwu kushirikiana kazi zao kwenye uwanja wa dunia.
Tuzo za Oscar zinafanyika Jumapili hapa Marekani, ambapo mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa mabadiliko katika kitengo cha filamu bora. Tuzo ya filamu bora ya kimataifa ilikwenda Korea Kusini kwenye filamu ya Parasite.
Parasite ilipata mtizamo mkubwa wa watazamaji waliotoa ukosoaji wao kote duniani na ilishinda jumla ya tuzo 4 za Academy ikiwa ni pamoja na picha bora. Filamu hiyo ya Bong Joon-ho ilijipatia zaidi ya dola milioni 250 katika mauzo ya box office kote ulimwenguni na kutoa changamoto kwamba kitengo hicho kimsingi kilikuwa ni nyumba ya sanaa kwa watazamaji maalum. Kanuni zimebadilika hivi sasa na wanachama wa Academy wanashiriki katika utaratibu wa kupiga kura. Tusubiri kuona Jumapili mambo yatakuwaje. Katika siku ya mazingira maarufu kama Earth Day, taasisi ya kulinda hifadhi za Kiafrika imetoa kanda ya video inayoitwa Hope Starts Here ambayo imesomwa na mwanamfalme Harry, Duke wa Sussex. Katika video hiyo, Harry ambaye ni rais wa hifadhi za Afrika anaelezea matokeo ambayo taasisi imeyapata katika kushughulikia na kudumisha mchanganyiko wa matumizi ya mazingira na kufanya kazi na jamii za wenyeji barani Afrika. Taasisi ya hifadhi za Afrika inataka kushirikiana na serikali na jamii wenyeji ili kukarabati na kusimamia hifadhi za taifa barani Afrika. Taasisi inafanya kazi katika hifadhi 19 kwenye nchi 11 ikiwemo Zambia, Malawi, Chad na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Bendi za muziki za K-pop kama BTS na Blackpink zimekuwa watetezi wa masuala ya mazingira na haki za binadamu. Bendi nyingi zaidi za K-pop zinajiunga katika kuleta mabadiliko. Wanachama 7 wa bendi za K-pop wakiwemo Oh My Girl na AB61X walizindua kampeni yao inaitwa K-Star for Climate siku ya Alhamisi kuongeza uelevu kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, hasa ikizingatiwa ulimwengu unasherehekea Earth Day. Kampeni hii ni moja na ya kwanza ya aina yake huko Korea Kusini. Mastaa 31 wa K-pop walizindua video ikionyesha changamoto mbalimbali kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Katika moja ya video wanaandika sentensi fupi kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa na yana maana gani kwao, wakitumaini kuwa ujumbe utasikilizwa na mashabiki wao kote duniani. Rais wa zamani wa taasisi ambayo inaendesha tuzo za Golden Globes amefutwa kazi katika bodi ya kundi hilo baada ya kutuma barua pepe ambayo alisema kuwa Black Lives Matter ni harakati za chuki. Bodi ya chama cha Hollywood Foreign Press imesema Jumanne katika barua pepe kwamba Phil Beck si tena mwanachama wa bodi hiyo. Uamuzi huo umekuja baada ya NBC ambayo inatangaza tuzo za Globes kushutumu hatua za Beck na kutaka kuondolewa haraka katika bodi hiyo. Producer wa show hiyo Dick Clark Productions pia ametaka kuondolewa kwa Beck. Beck ambaye alishikilia urais wa chama hicho kwa awamu 8 alifuatiliwa kwa karibu sana baada ya kutuma barua pepe Jumapili akimkosoa mmoja wa waanzilishi wa Black Lives Matter Patrisse Cullors. Kuanzia kuwa mwanzilishi wa streaming service mpaka mwandishi wa kumbukumbu yani memoir writer Jay-Z mwenye umri wa miaka 50 anaongeza katika umaarufu wake fani nyingine katika kazi zake. Alizindua hivi karibuni biashara ya bidhaa za bangi ambayo inaitwa Monogram. Ni ushirika wa kampuni ya Caliva ya California ambayo inatengeneza bidhaa za bangi. Katika tovuti kuna kidokezo cha kuvutia kuhusu bangi. Rapa Lil Wayne aliwashangaza mashabiki wake wakati alipotangaza kuwa amemuoa mpenzi wake wa kike Denise Bidot. Denise ni mwanamitindo mwenye asili ya Puerto Rico na Kuwait, mshindi wa tuzo za Grammy mara 5. Aliandika katika akaunti yake ya Twitter na kutangaza mwenyewe kuwa ni mwanamume mwenye furaha sana, huku akijielezea mwenyewe kuwa yeye ni The Carters.
Karantini na kuingia kwenye lockdown kwa baadhi ya shughuli katika majimbo mengi ya Marekani imebadili maisha mpaka maisha ya kimapenzi. Sasa watu wamezidi kuingia katika mitandao kutafuta mapenzi na urafiki. Kwa sisi ambao hatujawahi kuingia kwenye mitandao kutafuta urafiki au mapenzi, labda tutapenda kujua nini hasa kinahusika katika kutafuta mpenzi kwenye mitandao katika kipindi hiki cha janga la corona.
Wakati mamilioni ya watu wako katika karantini majumbani, mapenzi bado yanaingia katika apps za watu ambao wanatafuta washirika ili kuendana na hali halisi ya maisha mapya. Matumizi ya apps za kutafuta wapenzi yameongezeka katika baadhi ya kesi kwa asilimia 20. App ya Tinder pia ilitoa njia mbadala ya kutafuta mapenzi nje ya mji unaoishi kwa huduma ya bure. Kwa hiyo watumiaji wanaweza kuangalia kutafuta mapenzi popote kwa vile mpenzi unayemtaka atakuwa katika mtandao.
I suggest, hey, do you want to grab a drink on FaceTime? She's like, yeah.
Nilisema, he, unataka tukutane kwa FaceTime tupate kinywaji? Ndiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea kila mara na tuliamua kulifuata jambo hilo. Na moja ya maoni yake kwangu ilikuwa, je, unaweza kuvaa nguo za michezo kitu kama hicho? Na majibu yangu kwake yalikuwa, sijavaa nguo za michezo katika muda wa wiki 3, kwa hiyo kwa nini nianze sasa?
Chakula ni mvinyo, sio tu njia mbadala kwa kuwa katika deti ya mara ya kwanza kwa njia ya mtandao. Watumiaji apps za kutafuta wapenzi wanasema wanakwenda katika deti zao wakati wakifanya manunuzi ya vyakula, wakipika chakula na hata wakicheza michezo ya video. Wanaotengeneza apps hizo wanasema haziko tofauti na watu wanaokutana ana kwa ana.
I have to do something different because it's a
Kama nataka kufanya kitu fulani tofauti kwa sababu ni deti ya mtandao, katika deti ya kwanza au ya pili, uanashati ni ule ule, mambo yale yale yanatumika. Unataka kufanya juhudi uonekane umependeza kwa sababu hiyo itaonyesha kwamba wewe unajali na unaweka juhudi ya kuonekana mzuri. Katika deti ya kwanza nadhani ni vizuri mambo ukiyafanya yawe ya kawaida tu na rahisi.
Wakati huenda ikaonekana ni vizuri ukihakikisha kwamba mic na kamera yako ziko katika hali nzuri kabla ya deti, kwa kweli hakutakuwa na muda wa kuanza kutafuta suala la kuzungumza. Janga limechukua mawazo ya kila mtu bila ya kujali mahali halipo.
Rarely do you have a moment where people.
Ni nadra sana unakuwa na muda na wakati na watu bila kujali jiografia. Wana kitu kimoja kikuu katika mawazo yao ni COVID-19. Kwa hiyo huna hamu ya kweli ya kuwasiliana.
Katika ukweli mpya, hilo kwa muda limefanya deti zote za kweli kutokuwa na mipaka. Mahusiano ya kwenye mtandao yana baadhi ya mambo mazuri.
This is a good chance for us to dig deeper, take things a little bit slower.
Na ingawaje watu wanafurahia huu mpango wa kuonana kwa njia ya mtandao, hakuna shaka kwamba baada ya hali ya kawaida kurejea, wapenzi watarejea katika dunia ya kweli ya mahusiano ya kimapenzi.
Hapo ndo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Zulia Jekundu au Red Carpet ukipenda. Na mimi ni host wako Radhia Adam, na usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya Twitter, Facebook au Instagram. Tuonane.
Kitu kimenishangaza ni kwamba hii vaccine imesemekana isidungwe kwa watoto ambao wako chini ya miaka 18.
Kwa nini nchi ambazo zinatengeneza chanjo ya corona ama vaccine ya corona haziwezi ungana ili waweze kutengeneza vaccine moya?
Hii chanjo ina affect menstrual cycle ya wanawake ama?
Tunachokuwa tukijaribu kufanya kwa virusi, hatukiui kirusi, lakini tunajaribu kuongeza ile kinga mwili.